Nani ambaye ameamua kuchaji bei iliyo juu? Urea ni 54,000, sijui 54, si 54 hapo mjini. Nyinyi mnasema shilingi ngapi? Hivi tutakuwa tunawasaidia wanachama, tunawaumiza. Tulisema vyama vya ushirika visaidie kuongeza, kuagiza pembejeo kwa niaba ya wanachama ili gharama za uagizaji, gharama za mbolea zishuke. Hivi hapo kwenu huko huko ndio zimeshuka. Yaani bei mnapeleka mbele, mnasema ndio vimeshuka. Alafu mnasema watu wawe na imani na hivyo vyama. Haiwezekani. Bei kubwa ya mbolea inatokana na gharama za usafirishaji, gharama za faida kutoka bandarini kuja huko. Bei ya ushirika inatakiwa iwe chini ya bei za soko ambazo wanauza wafanyabiashara huko sokoni. Bei zile ndio ziwe juu, za kwenu ziwe chini, ndio mtasema ushirika una manufaa. Ushirika gani unaenda kuuza kwa bei ya juu ambayo sio sawa na soko? Utakuwa na akili timamu wewe utoe hela yako ukanunue kwa bei ya juu, wakati pale ungenunua kwa shilingi 54 ungebaki na hela ya kwenda kumnunulia mtoto daftari. Utakuwa na akili timamu? Utakuwa huna. Bei elekezi za serikali zinatakiwa ziwe chini ya bei elekezi ya serikali, haitakiwi kuzidi. Ikizidi mnakuwa mmedukuliwa, mmeanguliwa, mmeibiwa, mmedhulumiwa. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Hivyo basi, kwa muktadha huo, bei elekezi za serikali lazima zizingatiwe. La tatu, agizo langu la tatu, viongozi wote waliohusika kuingia na mikataba mibovu kwa kisingizio kwamba serikali ndio imeagiza, kuanzia sasa watakuwa chini ya ulinzi. Na kwa kuanzia na agiza positive afisa ushirika mrajisi msaidizi wa mkoa chini ya ulinzi kuanzia muda huu. Wa pili, muuzaji wa pembejeo aliyeingia mikataba kinyume na maelekezo ya serikali, akawatapeli wakulima, akawaambia mkilipa yeye atawapa asilimia 70, hajawapa. Msimu wa kilimo umeanza, mpaka tunapanda hatuna mbolea, mpaka muda huo hatuna mbolea, yuko chini ya ulinzi, haki yake. Hatuwezi kuwa na viongozi wa namna hiyo wanahujumu uchumi, wanawanyanyasa wakulima, alafu watu wanasema eti serikali imeagiza wafanya. Hao wote wawili haki yao. Kama mbolea wakileta zikifika ndio waachie, hawajaleta ndani tena kwa sheria ya uhujumu uchumi. Bado natafakari, maana ninachowaona nyinyi mlifanya kwa nia njema, lakini hamkujua kama mnachokifanya. Na waagiza ushirika makao makuu muangalie hawa viongozi, kama nao watakuwa wamekiuka kwa makusudi, wote wataungana na wenzao. Kama walidanganywa kama alivyokuwa naeleza hapa mama, mtaangalia kinachostahili, kwa sababu nilivyokuwa naeleza hapa mama, unamuona yeye hakuelewa hata kinachoendelea. Hata mikataba wamedanganywa na huyu afisa ushirika. Afisa ushirika ndiye amewadanganya danganya, anaenda tena zaidi mikataba, yani hata consultation, hata ofisi ya mkoa hapa hakuna mikataba. Najua mikataba yote lazima ipitiwe na serikali, ipitiwe na wanasheria. Yeye haijapitiwa, yeye anafanya. Aliyekuwa na kaimu hana cheo kwenye ushirika wetu. Hata akishinda, hata kesi yake ikiisha kwenye ushirika, no. Hatuwezi kuwa na viongozi wanaotufanyia hivyo alafu tuendelee kuwepo. Hayo hapana. Agizo lingine, na wataka viongozi wa vyama vyetu vyote vya ushirika lazima muwe na takwimu sahihi za wanachama wenu, maeneo wanayolima na shughuli wanazozifanya, na daftari liwepo. Nikija kwenye chama chako, cha kwanza kunionyesha ni daftari la wanachama.
Tumkute kwa jina, tumkute kwa namba ya simu, tumkute na anwani yake, tumkute na mazao anayolima na alichochangia kwenye chama, hisa zake, kama ni akiba tuzikute, zionekane kwenye daftari la kudumu. Kinyume cha hapo, chama chochote kitakuwa kimekiuka taratibu. Tunataka takwimu ziwe sahihi. Inaruhusiwa kuagiza pembejeo, iwe ni chama cha msingi, iwe ni chama kikuu, iwe ni chochote, kinaruhusiwa kuagiza pembejeo, lakini lazima uwasiliane na mamlaka zinazohusika. Lazima hizo pembejeo utakazoagiza ziwe na bei ya chini kuliko bei iliyopo sokoni. Kama unategemea kuagiza pembejeo hapo zinakuja kuuzwa kwa bei ya juu kuliko iliyoko sokoni, huo mradi achana nao, hauwasaidii, hauna manufaa kwa wanachama.